Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemtaka mkandarasi wa mradi wa maji wa miji 28 wa kampuni ya Jando Plumbers Limited wilayani Mafinga mkoani Iringa kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi ili kufanikisha hitaji la huduma ya maji safi kwa wakazi wa Mafinga. Nchi ya Uingereza na mataifa mengine 27 yametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita katika eneo la ukanda wa Gaza, ambapo wamesema mateso ya raia yamefikia kiwango kibaya. Na katika michezo, timu ya Mbeya City FC inatarajia kuendesha kliniki kwa ajili ya kutafuta wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 Julai 24 mwaka huu katika eneo la uwanja wa Black Forest uliopo Isyesye jijini Mbeya. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Fares. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemtaka mkandarasi wa mradi wa maji wa miji 28 wa kampuni ya Jando Plumbers Limited wilayani Mafinga mkoani Iringa kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi ili kufanikisha hitaji la huduma ya maji safi. Huo katika mji wa Mafinga ni sehemu ya mradi mkubwa wa miji 28 nchini, ikitarajia kuongeza asilimia 5 ya huduma ya maji mijini kutoka asilimia 96.6 ya sasa, na kwa upande wa vijijini mradi utaongeza asilimia 3 kufikia 86. Kwa kuangazia taarifa hii, Claudi Elias anasimulia zaidi.
Imeelezwa kuwa wananchi wapatao 95,505 wa mji wa Mafinga na mkoa wa Iringa kwa ujumla wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa miji 28 pindi utakapokamilika. Akiwa katika ziara ya kikazi kwenye mji wa Mafinga, Waziri Aweso amemtaka mkandarasi huyo kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huo ili kufanikisha hitaji la huduma za maji safi kwa wakazi wa Mafinga.
Nikushukuru na nikupongeze mkandarasi. Yapo mambo ambayo yalikupunguzia kasi juu ya utekelezaji, hasa eneo hili la chanzo, kutokana na changamoto zilizopo, lakini kwa dhati ya moyo nilipongeze Jeshi la Kujenga Taifa hapa Mafinga, tunasema asante, asante, asanteni sana. Changamoto iliyokuwepo mmeitatua, mkandarasi huna kisingizio. Hakuna deni ambalo unatudai kama wizara ambalo useme kwamba utashindwa kufanya kazi labda unaidai wizara, hauna deni. Certificate ambazo zinatakiwa kulipwa tumezilipa. Kwa hiyo ongeza nguvu kazi, kazi ianze kufanyika hasa katika ile eneo la chanzo, kwa sababu huu ndio moyo wa mradi. Hata kama utajenga matenki makubwa namna gani, kama eneo la chanzo hakutokuwa na chanzo ambacho kwa ajili ya kuyapeleka maji katika hayo matenki, manake wataona matenki, wananchi wa Mafinga hawatopata maji. Kwa hiyo kikubwa tuzingatie mahitaji. Kama uzalishaji ni lita milioni 2,700,000, mahitaji lita milioni 8, manake watu wa Mafinga wana changamoto ya maji, wanachohitaji ni maji. Kwa hiyo tu focus katika swala zima la kuwapatia wananchi maji. Lakini eneo lingine tunayo maji chini ya ardhi na tunayo maji juu ya ardhi. Tunapozungumza maji juu ya ardhi, vyanzo vyetu vya maji maana yake ni chemchem, aidha maziwa ama mito. Lakini nataka niwakumbushe miaka ya nyuma huko wazee wetu walikuwa wanacheza katika hizo chemchem, wazee wetu walikuwa wanacheza katika hiyo mito. Leo mito haipo mingine, chemchem zingine hazipo, zimekauka. Kwa hiyo kuna haja na umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji kama mboni ya jicho. Kwa mfano eneo hili la Mafinga, mmeona chemchemu hii ndio mnaitegemea. Leo mnaona hapa maji hapo, lakini baada ya muda mfupi mnaweza msiaone. Fedha bilioni 48 zimewekeza, afu wananchi hawana maji. Kiukweli taaluma ambazo tutakuwa tumezipata zitakuwa hazijawasaidia wananchi wa Mafinga. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa chanzo.
Waziri Aweso amesema kuwa mradi huo wa miji una umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Mafinga na utakapokamilika utawezesha huduma za maji safi kufikia asilimia 95 kutoka asilimia 65 zinazopatikana kwa sasa. Katika hatua nyingine, waziri huyo wa maji ameongeza kuwa lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuona jamii ya Watanzania inafaidika na matunda ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na sekta ya maji. Imeelezwa kuwa mradi huo katika mji wa Mafinga ni sehemu ya mradi mkubwa wa miji 28 nchini, ikitarajiwa kuongeza 5% za huduma ya maji mijini kutoka 91.6%, na kwa upande wa vijijini mradi huo utaongeza 3% na kufikia 86%. Claude Eliasim, Dream Media.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Geita usiku wa kuamkia leo Julai 22, 2025 imewakamata wahamiaji wasio na vibali 54 ambapo ni raia kutoka nchi jirani kufuatia taarifa zilizotolewa na wananchi. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji James Mwanjotile amesema operesheni ya kuwasaka wahamiaji wasio na vibali ni endelevu, kwani wahamiaji hao wamekuwa wakiingia mkoani humo kutokana na kuwepo kwa fursa za kiuchumi. Zaidi tumsikilize afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji James.
Ya kusaka wahamiaji haramu usiku wa jana kuamkia leo tumeweza kukamata watuhumiwa 54 ambao kati yao 54, 25 tayari tumeshawahoji, 24 no 29 tumeshawahoji tayari ni Warundi, ambao 27 ni Warundi, mmoja ni Mrwanda na mwingine wa kwanza mmoja pia ni wa DRC. Kwa jumla inakuwa 29. Hao wengine 25 bado tunaendelea na mahojiano nao kwa sababu wanadai kwamba wamezaliwa maeneo ya mpakani ya nchi yetu. Kwa tunaendelea kuhojiana nao ili tuweze kujua ni kweli wanatoka Tanzania au ni nchi za nje. Kwa kifupi ni kwamba zoezi hili bado linaendelea na halitakoma. Tutafanya kila siku, kila mara, na tunaendelea kuomba msaada au msaada kutoka kwa wananchi wa kawaida. Waendelee kutupa taarifa. Mara ya mwisho tumetoa taarifa hapa kwa taarifa ambazo tumepata kwa wananchi wa kawaida, tukazifanyia kazi tukafanikiwa. Na hizi pia tumezipata kwa wananchi wa kawaida, tumezifanyia kazi tunafanikiwa. Niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote. Narudia tena, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote, si wa Mheshimiwa Rais peke yake au vyombo vya ulinzi peke yake. Hapana, tunashirikiana. Mara ya mwisho niliomba na naona naanza kufanikiwa kwamba wao kazi yao ni moja tu, watupe taarifa na sisi tutazifanyia kazi, na tukizifanyia kazi tutawaiteni na tutawaita tena ili kuwaeleza kwamba mlichotupa taarifa tumekifanyia, tumepata 1 2 3. Awali tulikamata 126 ambayo tulitangaza kwa sababu ya taarifa za watu, na sasa tumepata 54 ambazo ni taarifa kutoka kwa wananchi wa kawaida. Tuwasihi na tuwaombe, usalama wa nchi hii ni wetu sote, tuendelee kupeana taarifa, yatakayofuata watu waachie sisi vyombo vya ulinzi tutaifanyia kazi.
Mtazamaji wa Dream Media, ni kukumbushe kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda.
Nchi ya Uingereza na mataifa mengine 27 yametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza, ambapo wanasema mateso ya raia yamefikia kiwango kibaya. Taarifa ya pamoja inasema mtindo wa utoaji misaada wa Israeli ni hatari na kulaani kile inachokiita kutoa msaada kidogo na mauaji ya kinyama ya raia wanaotafuta chakula na maji. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na Israeli walipokuwa wakisubiri chakula mwishoni mwa juma na wengine 19 wamekufa kutokana na utapiamlo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli ilikataa kauli ya nchi hizo ikisema haina ukweli na inatuma ujumbe usio sahihi kwa Hamasi. Kumekuwa na taarifa nyingi za kimataifa kulaani mbinu za Israeli huko Gaza katika kipindi cha miezi 21 ya vita vyake na Hamasi, lakini tamko hili limekuja kipekee. Nchi zilizotia saini tamko hilo la kulaani ni mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza na mataifa mengine 27 yakiwemo Australia, Canada, Ufaransa, Italia, Japani, New Zealand, Switzerland, kuyataja kwa uchache. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy baadaye aliliambia baraza la Commons Mfululizo wa mambo ya kutisha yaliyokuwa ikifanyika huko Gaza, ikiwa ni pamoja na mashambulizi yameua watoto waliokata tamaa na wenye njaa. Na jeshi la Israeli limevamia maghala na majengo mengine ya shirika la afya duniani WHO katika ukanda wa Gaza wakati ikiendesha operesheni zake. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema kwenye taarifa yake kwamba makazi ya wafanyakazi wa shirika hilo katika mji wa Deir al-Balah katikati ya ukanda wa Gaza yalishambuliwa mara tatu pamoja na ghala lake kuu la kuhifadhia dawa. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba jeshi la Israeli lilivamia majengo hayo ya WHO na kuwalazimisha wanawake na watoto kuondoka na kuelekea Al-Mawasi kwa miguu wakati wa vita vikiendelea. Wafanyakazi wa kiume waliteswa kwa kufungwa mikono, kuvuliwa nguo na kuhojiwa huku wakishikiwa bunduki. Wafanyakazi wawili na watu wawili wa familia zao walikamatwa. WHO imelitolea mwito jeshi la Israeli kuwaachia huru mara moja wafanyakazi wake.
Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika habari za mataifa mbalimbali. Kunako michezo, timu ya Mbeya City FC inatarajia kuendesha kliniki kwa ajili ya kutafuta wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 Julai 24 mwaka huu katika eneo la uwanja wa Black Forest uliopo Isyesye jijini Mbeya. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, timu ya Mbeya City inatarajia kufanya kliniki kwa ajili ya kusaka vipaji vya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Julai 24 mwaka huu katika viwanja vya Black Forest vilivyopo Isyesye jijini Mbeya. Msemaji wa timu hiyo amewataka vijana kujitokeza kwa wingi katika viwanja hivyo, kwani amewaandaa wataalamu wenye weledi mkubwa kwa ajili ya kusimamia kliniki hiyo. Msemaji huyo amesema kuwa vijana hawa watalazimika kuigharamia mahitaji yote ya msingi katika siku zote watakaposhiriki kliniki hiyo. Ikumbukwe kliniki hiyo itafanyika kuanzia tarehe 24 mwaka huu mpaka tarehe 26 mwaka huu. Mbeya City imefanikiwa kupanda ligi kuu bara kwa ajili ya msimu 2025-26. Hivyo maandalizi hayo ni kwa ajili ya kutimiza sheria ya kuwepo na timu ya vijana kwa kila timu ya ligi kuu Tanzania bara. Kimataifa, Manchester United imekamilisha usajili wa Bryan Mbeumo kutoka Brentford kwa dau la pauni milioni 70. Mchezaji huyo amesaini mkataba wa miaka 5 kwa ajili ya kuwatumikia miamba hiyo Old Trafford, ikiwa ni kuanzia msimu 2025-26 mpaka 2030. Mbeumo ameonyesha ni mwenye furaha kubwa zaidi kucheza klabuni hapo, kwani amesema kuwa ilikuwa ni ndoto yake kuitumikia timu hiyo na atacheza kwa juhudi kuhakikisha anaitumikia nembo ya Manchester United ili kuweza kutimiza malengo yake na malengo ya timu kwa ujumla. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Fabian Festo na hii ni Dream TV.
Shukrani Fabian Festo kwa mkusanyiko huo wa habari za kimichezo. Na kabla ya kuhitimisha Media habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi.